Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fardu as-samad al-wahid al-ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا البتول فاطمة الزهراء يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأوصيكم يا عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia mimi na nyinyi, Mungu akipenda, kuipata ibada ya swala ya Aljumaa. Si kwa ujanja wetu. Kuna wenzetu wanatayarishiwa maziko saa 9, wengine saa 10, wengine ni jana tu tumewazika. Allah ndio amekadiria na amekadiria hivyo. Rehema na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake na sahaba zake na wapenzi wake na wote waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya mwisho. Baada ya usia huo na baada ya maneno hayo, na wahusia ndugu zangu katika imani, na sitoacha kuihusia nafsi yangu kuhusu mambo ya khair. Tumo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Ukianza huu wa Dhulqa'd, alafu unakuja Dhulhijja na Muharram. Mitatu hii imefuatana kwa utukufu alioupanga Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo muda mrefu utakuja mwezi wa Rajabu ambao pia ni katika miezi mitukufu. Ndugu zangu, hii ni miezi ya ibada, Na nasema kwamba tuna bahati nzuri sana ummati Muhammad. Ni juzi tu tumetoka katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila zake, si katika miezi mitukufu, lakini mambo yake ni matukufu. Lakini baada ya kumalizika Ramadhani tu kulikuwa na funga ya siku sita, sittatun min Shawwal, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukibahatika kufunga mwezi mmoja wa Ramadhani kisha ukabahatika na siku sita za Shawwal, unahesabiwa umefunga mwaka mzima. Yaani ukifunga siku sita unakula mwaka mzima, unapata thawabu za kufunga. Nani atapata thawabu hizo? Na kuna watu wanalisahau jambo hili, mwingine kwa kusema kwamba nishamaliza Ramadhani, mwingine ni saumu ya wanawake. Hapana, ni ofa amekupa Mwenyezi Mungu. Siku sita unapata thawabu za mwaka mzima, wewe unakula unaandikiwa thawabu za kufunga. Fakaannama sama dahra kullah. Tumemaliza mwezi wa mfungo mosi, tayari tumeingia katika mwezi mwingine mtukufu ambao mambo yake yanafanana na mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni katika al-ashhur al-muharram, ni katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua utukufu wake. Ndugu zangu, tukianza na hutuba ya leo, tunahusiana kuhusu kuvumilia, as-sabru. Ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Wama huwa as-sabru? Kwani kusubiri ni nini? Habsu nafs amma yaktalihi al-aqlu au ash-shar'a. Kusubiri ni kuizuia nafsi na jambo ambalo sheria imesema hili lisifanywe hivi. Akili yako inataka ulifanye, lakini sheria haitaki. Ukiizuia nafsi katika jambo hilo, wewe ni katika waliosubiri. As-sabru ala taa was-sabru ala al-ma'siyah was-sabru ala ash-sharr was-sabru ala al-khair was-sabru ala al-musiba was-sabru ala al-farah was-sabru ala as-sarra'i wal-dharra. Kusubiri katika taa. Unaabudu kila siku swala ya alfajiri, ya dhuhuri, ya alasiri, lakini hakuna hata siku ulioambiwa kwamba mwezi huu au miaka mitatu hii kuna ofa imetolewa ya fedha unapewa kwa sababu ya kuswali sana. Atakayekulipa ni Mwenyezi Mungu. Unasubiri watu wana nafasi zao, wewe nafasi ile huna. Kula yako ya dhiki, kulala kwako kwa dhiki, matibabu yako ya dhiki, lakini unasema hili ma qaddarahu Allahu li. Haya yote haya nisimwangalie huyo ambaye yuko juu. Mungu amenipangia nivumilie katika mitihani hii. Si kwamba huna ndio unasubiri. Ukiwa nacho hutosubiri. Huko sikusubiri. Kuna watu wanatamani wafanye madhambi, lakini uwezo wa kufanya madhambi inamchukulia awe na pesa, awe na usafiri, hana. Siku nikiwa navyo vitu kama hivi, watanikoma. Kabla huja kuwa nacho tayari unawekwa katika listi ya watu wabaya, kwa sababu huwezi kufanya jambo lile kwa sababu huna uwezo. Lakini ungekuwa na uwezo nalo, jua likizama na wewe uko viwanjani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia viwanja vya subra katika Qur'ani maeneo mengi tu. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, enyi mlioamini vumilieni, vumilieni katika taa, fanyeni ibada huku mnavumilia kwamba sisi yote haya tunayoyafanya tunavumilia, tutakwenda kulipwa kesho. Msifanye ibada kwa kuwaonyesha watu, msifanye ibada kwa sababu fulani naye anafanya. Hata katika kuvaa pia, Kuna watu wanavaa kwa sababu mwenzake kavaa ile, atahangaika mpaka na yake ipate. Taban, kama utahangaika kwa halali yako na uvae ili upendeze, hapana shaka, lakini umeshindwa kuvumilia mpaka ukaiba kwa ajili upate alichokivaa fulani, huku sikusubiri. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawf walju'i wa naqsin min alamwal walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Tutawapeni mitihani. Uoga, mtihani mkubwa sana kuogopa. Unahofishwa mpaka uwezi kufanya hata jambo la kheri, kwa njaa, mali kutoipata vizuri, biashara kwenda ovyo, watoto wako kutoelewana nao, watoto wako mitihani, watoto wako maradhi, na wewe mwenyewe. Wabashiri sabirin. Ukienda kwenye na kilimo, mazao yamekataa, wape habari wenye kuvumilia. Ukiwapa habari wenye kuvumilia watalipwa ni Mwenyezi Mungu. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Malipo ya wenye kuvumilia na wenye kusubiri kwa Mwenyezi Mungu hawahesabiwi. Kwamba hiki ni cha kwako, hiki cha kwako. Muda wa kudumu umevumilia kwa Mwenyezi Mungu huna hesabu wewe. Mkishafufuliwa tu peponi. Lakini ni kusubiri gani? Innama sabru inda sadamati alula. Hivi ndivyo anavyotuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kusubiri ambapo mtu hatohesabiwa malipo yake, ataingia peponi moja kwa moja, ni pale umepatwa ni jambo tu ukasema hili kanipatia Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fulani amekufa, naam, ni kazi ya Mungu, lakini jana tu tulikuwa naye hapa, sasa mkiwa naye ndio iweje? Aisha tulikuwa naye kwa na shughuli, tumemaliza naye Aisha, sasa iweje? Ukaisahau inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, hiki ni kitu cha kwanza kabisa kwa msiba wowote, si kwa maana ya kufiwa tu, la. Gari lako limegongwa, mzee anapiga simu, gari limegongwa, cha kwanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyumba yako imeungua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto wako amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe ni katika watu wa peponi kwa maneno hayo, kwa sababu umesubiri. Lakini jana tulikuwa naye, juzi tukatoka Dubai, nimemwagiza kaniletea kila kitu, juzi tulifanya hivi, baada ya hapo nipo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siko kusubiri alikotuagiza bwana mkubwa, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusubiri ambapo watu watapata pepo ni pale likikupata tunasema hili ni Mungu ndiye aliyeliandika, tarehe kama ya leo nipate jambo hili. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sahabiyun wa khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sahaba na mtumishi wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema tulikuwa na mtume siku moja sallallahu alayhi wasallam katika zunguka yetu, famarra biqabrin, akapitia kwenye makaburi, akamkuta mwanamke tabki ala qabri, analia, anasema maneno yote yamemmalizika, yanamaliza, anayamaliza. Mtoto huyu alikuwa ndio jicho langu, mwanangu nimemfundisha kwa tabu, amefikia mahala tayari kishaanza kazi, namtafutia mchumba, tayari amekufa, nitashindana nani? Nitaishi na nani? Nitatazamana nani? Maneno yanamtoka, maneno sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ittaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu na vumilia, watu wamefiwa sana. Nini anamjibu mtume mwanamke huyu? Au mwanamke huyu anamjibu vipi mtume? Ibad anni, niondokee tena usinisemeshe. Tangu uzaliwa hujafiwa kama nilivyofiwa mimi. Wewe umefiwa, unamjua mtoto huyu, mimi unanijua ni nani? Maneno mabaya yakahamia kwa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam avumilii uovu. Masahaba wanajishangaa, tumfanye nini? Akaondoka mtume. Wakamrudia yule mwanamke, anambia unamjua yule aliyekuwa ukimjibuza maneno yale? Anambia hapana, yule ndio Muhammad Rasulullah.
Kapiga jaramba mwanamke yule mpaka anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani. Ulinzi wa Mtume pamoja na walinzi zaidi ya 60, lakini ilikuwa nyumbani kwake masaa 24 ukigonga umeingia. Hakukuta mlinzi pale mlangoni, akaingia paka kwa Mtume. Rasulullah, sikujua kwamba ni wewe, nisingetegemea maneno yale ningenitoka. Mtoto wangu anamwambiaje? Innama sabru inda sadamati alula. Kuvumilia ambako utaingizwa peponi ni pale tukio limetokea ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumo katika sisi ambao akipatwa ni jambo haikumbuki hii aya na wala usimsemeshe, na yawezekana kutwa nzima asiswali siku hiyo maana kafiwa. Tumo katika sisi kwa sababu ana shughuli ya harusi yake, kutwa nzima siku ile hatoswali jamaa, na akipata yeye peke yake pia kwa sababu siku ile ameshughulishwa ni harusi. Wewe kama si Mwenyezi Mungu kukupa huyu mtoto harusi hiyo ungefanya wapi? Aliyekuambia kwamba tone hili la manii ndilo ambalo utapata mtoto ile uje umsherehekee harusi alafu msahau Mungu kwamba kuna swala ni nani? Akamwambia mama, katafute shughuli nyingine ya kufanya au kamuombe Mungu hivyo utakavyomuomba, lakini kwa hili innama sabru inda sadamati alula. Abu Talha ni mmoja katika masahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume. Siku moja alilala, mtoto wake ikawa homa imepanda sana, bali hawakulala usiku. Yeye na mkewe Ummu Sulaim wamekesha, mtoto anahangaika kwa homa kali sana mpaka asubuhi alfajiri akapata kama kijinafuu hivi. Abu Talha anamwambia mkewe, niache niende kwa shughuli zangu, inshallah na kuachana na mtoto. Anamwambia sawa sawa. Anaondoka, huku nyuma mtoto anafariki. Riwaya inasema mama yule alikwenda kumzika yule mtoto, aliwaambia watu wakamzike, lakini akawaambia baada ya kufa yule mtoto, kitu cha kwanza alichosema yule mwanamke alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, mtoto wangu amefariki, lakini nakuambieni msimwambie Abu Talha. Akija mpaka mimi ndio nimpe habari hizi kwamba mtoto wangu amefariki. Kuna riwaya inasema kwamba amekwenda akazikwa yule mtoto. Jioni alivyorudi Abu Talha akamuuliza mkewe, ma balu sabi, niambie habari ya mtoto. Asema huwa askan ma kan, ametulia kulivyo alivyomwacha. Lugha hii kwa Mwarabu ni kwamba mtoto amepata nafuu nzuri sana, haikumshughulisha. Nini alichokifanya mwanamke huyu? Alimtayarishia chakula. Kabla ya kumtayarishia chakula mumewe, kwanza alikutana naye. Ni lugha maarufu hii. Ha? Alimpa unyumba. Tena anasema sahaba aliyezungumza huyo mwanamke Abu Talha anasema siku ile unyumba ulikuwa ni wa hali ya juu kuliko siku zote. Kumbe kuna jambo limefichwa huku nyuma. Alifanya jambo kwa maana ya jambo hasa mpaka Abu Talha akaridhika sawa sawa. Anambia, niambie mtoto yuko wapi? Anambia, ya Aba Sulaim, e baba Sulaim, lau annaka, ingekuwa wewe ayarta shay'an li ashabi, umeazima kitu kwa wenyewe. Niazime gari shekhe, nikachukulia mzigo wangu. Ukishamaliza kuchukua mzigo wako, si ni lazima urudishe gari ya watu? Naam. Mume anasema naam, lazima nirudishe gari ya watu au nirudishe jamvi la watu. Asema ihtasib, mtoto amekusha kufa na amekwenda kuzazikwa. Anamwambia unanifanyia mambo yote haya, kumbe una jambo hili utakuniambia. Kwa nini usingeniambia tangu mwanzo? Abu Talha alighadhibika. Mtoto amekufa, umekuwa jasiri usiku kucha huniambii, unaniambia asubuhi. Au baada ya tukio lile usiniambie, uniambie asubuhi. Unitayarishie mapenzi, sawa sawa wajibu wako, lakini kwa nini usingeniambia kwanza? Haiwezekani jambo hili, lazima nikamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi Abu Talha nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Mwanangu amefariki na amezikwa, mke wangu hakuniambia mpaka ameniambia asubuhi. Kitu alichomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talha, a'rastumul laila, umepewa penzi usiku wa leo? Asema naam, nimepewa penzi ya Rasulullah. Inna Allah la yastahi min alhaqi shay, katika kweli hakusema hakuna haki. Asema nimepewa penzi na vizuri sana. Ambia Mwenyezi Mungu kwa penzi uliopewa ni mkeo usiku na kuvumilia mlikovumilia wewe na mkeo, Mwenyezi Mungu atawabariki mtoto katika usiku huu wa leo. Sallu ala nabi. Huyo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na anawajibu watu waliosubiri. Nini majibu ya jambo hili na kuvumilia kwa mwanamke huyu kuhusu msiba wa mtoto wake, na kuvumilia kwa mwanamke huyu kutomwambia mume wake mtoto aliyezaliwa? Abu Talha alimpeleka kwa Mtume, anambia Rasulullah, ile siku niliyokuja nimekasirika, tumepata mtoto huyu, mpe jina ya Rasulullah. Akamwambia mwite Abdullah. Kwa kijana huyu walizaliwa watoto 9, wote hamalatul Quran. Kwa Abdullahi huyu ambaye ameombewa dua na Mtume, na kitendo cha mama yake kusubiri kutomwambia mumewe kwamba amekufa mtoto wake, ambia Mwenyezi Mungu amekupatia ni mtoto huyu, insha Allah atakuwa atazaa watoto zaidi ya mnaowategemea. Walizaliwa watoto 9, wote hamalatul Quran, kwa sababu ya neno moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi raji. Nani katika sisi aliye na uvumilivu huo? Mtoto afariki au ndugu yako afariki au mumeo afariki, ndugu za mume waje asema ndugu yetu vipi, asema ndugu yenu ametulia kama ilivyokuwa, alafu baadaye uambie kaka yenu kafariki, lakini itakuwa ni sababu na kutorithi, na hapo nyumbani wewe utaondoka. Hujawaambia maneno hayo, hurithi, unafukuzwa. Sikwambii ukiwaambia hayo. Ndugu zangu, innama sabru inda sadamati alula. Ukivumilia katika tukio mara ya kwanza ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hapana shaka wewe ni katika watu ambao utalipwa bighairi hisab. Mzee Yaqub baba yake na Yusuf, nabiyu min anbiya illa, naye pia alisubiri, lakini kwa sababu kusubiri ilikuwa ni fasabrun jamil. Baada ya kupotelewa ni mtoto wake zaidi ya miaka 20, 30, miaka 40 mtoto hako naye. Baba amelia mpaka macho yakabadilika, ikawa haoni kwa kumlilia mwanawe. Lakini kwa sababu alipoletewa habari tu alisemaje? Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Fasabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jamia, Mwenyezi Mungu huenda akawaleta watoto wangu wote. Tukio la Nabii Yusuf linaeleweka, lakini cha kuzingatia ni sabrun jamil. Nabiiullah Yaqub alipopotelewa ni mtoto wake alikuwa na uhakika wazi kwamba mtoto hajafa, na ndiyo maana misafara ilikuwa ikienda ikirudi, anauliza hakuna habari za mwanangu huko. Kwa mara ya mwisho anaambiwa mwanao yuko vipi? Ambaye yuko katika ibada sana, alhamdulillah. Anaulizwa kwa nini unashukuru alhamdulillah na mtoto wako ana cheo kikubwa kule, lakini kwenye na cheo hukusema chochote. Ulivyoambiwa kashikamana na ibada ukasema alhamdulillah, asema naam. Miji inaharibu watoto, bali miji inaharibu hata watu wazima. Huu mji wa Dar es Salaam haukuwa hivi. Wajaji ndio walioharibu huu mji wa Dar es Salaam kwa kuigiza watu wengine ambao si katika mila zao. Asema nashukuru kwa sababu mwanangu yupo katika mila yangu, mimi siangalii uwaziri wala